ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Yani ibada kuingiliwa na riya, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana tafsilun ra'i' fi al-mas'ala. Yani ibada ikiingiliwa na riya ala thalathati awjuh, iko aina tatu. Ibada kuchanganyikana na riya ni kwa aina tatu. Aina ya kwanza, an yakuna alba'ithu ala alibada mura'ata an-nas, iwe lilomfanya mtu kufanya ile ibada ni kuonesha watu min al-asl. Asli yeye hakufanya ile ibada isipokuwa alikuwa yuafanya ile ibada kutokea mwanzo ili watu wafanye nini? Wamuone. Kama mtu aliyesimama kuswali kwa ajili watu wamuone na hakusudia ikhlas, ameona watu wanketi, amekuja msikitini, alikuwa hana nia ya kuswali, kinaona watu wanketi, akapiga raka mbili pale kuonesha watu kama yuwaswali, huyu ibada yake ni batila na hii ni shirk. Hii ni shirk. Aina ya pili, iwe ile riya itakuja katikati ya ibada, yani kwa mwanzo wa jambo alipoanza kuswali ameswali lillah ikhlas, kisha yatra ar-riya fi athna'i al-ibada, riya imuingilie katikati ya ibada. Haya, hili la pili, ikiwa riya itaingia kuna tafsili. Ikiwa ile ibada la yambani akhiruha ala awwaliha, yani mwisho wake haifungamani na mwanzo wake, basi ile ya kwanza ambayo imefanywa ikhlas ni sahih na ile ya mwisho itakuwa ni batil. Kama mfano Sheikh Ibn Uthaymeen alitoa mfano wa mtu aliyetoa pesa. Tuseme mtu mfano ametoa 1000. Alipoanza kutoa ile pesa, 500 ya kwanza ameitoa kwa ikhlas, lakini 500 ya pili, alipofika 500 ya pili akapata watu sasa muangalia, akapatikana sasa yuatoa, watu wamuone kama yuatoa, basi ile ya kwanza itakuwa imepita, amepata ajiri yake, na hii ya pili ni batila. Ama ikiwa ibada yambani akhiruha ala awwaliha, mwisho wake yafungamana na mwanzo wake, yani kama sala. Pia hapa kuna hali mbili. Ile riya ikimjia kati ya ibada, mathalan mtu yusali raka ya kwanza akaanza kwa ikhlas, raka ya pili akaingiliwa na riya, lakini hakuikubali ile riya, akajaribu kufanya nini? Kuiondosha, kupigana na moyo wake kwamba mimi sioneshi, nafanya lillah, akapigana na moyo wake ili kuiondosha ile riya, basi ibada yake yote ni sahiha, yote ni sahiha. Ama ikiwa itakuja ile riya kisha ikatulia kwenye moyo, alianza swala ya raka ya kwanza vizuri kwa ikhlas, raka ya pili akaanza kuionesha na ile riya ikabaki kwenye moyo wake paka akamaliza, basi sala hata ile raka ya kwanza pia ni nini? Ni batila, kwa sababu ile raka moja haiwezi kuwa swala paka hii raka ya pili, kwa sababu alikuwa ametia nia ya raka mbili. Kwa hiyo ile swala yote itakuwa ni batila ikiwa riya itakuwa na itminan kwenye moyo wake. Ya mwisho, wajhi ya tatu ni apatikane na riya lakini baada al-ibada, yani akaswali ikhlas, lakini baada ya kumaliza sala akaona watu kumbe walikuwa muangalia, nzuri sana ilikuwa hiyo, akaisifu ile sala, yani akaona mashallah ameswali vizuri, akafanya riya, lakini baada al-ibada wallahu alam hadha la yu'athiru alaiha shay'a, yani la yu'athiru ala ibadatihi shay'a, hii haiathiri lolote kwa kuwa ibada ishafanya nini? Ishakwisha. Kwa hiyo hii haimuathiri yoyote isipokuwa ikiwa ni ibada ya sadaqa kwenye man na adha. Ikiwa ni ibada ya sadaqa, yani mtu akatoa sadaqa, kisha baada ya kutoa sadaqa Akasimulia masimulizi ya kukebehi aliyompa sadaka ama maudhi, huyu sadaka yake itabatilika. Mathalan, mtu ametoa pesa, ametoa sadaka, amepatia watu mali, kisha baadaye simuone vile basi yule mimi ndo ninayemwangalia, yule msione vikanzu vikanzu, pesa zangu zile. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe ujra wa sadaqa zenu kwa masimulizi na maudhi, ukamuudhi ule uliompatia ama ukasimulia kwa kumkebehi yule uliompa ile sadaqa.